Hujambo na karibu katika makala ya YALIYOJIRI NETC juma hili, kipindi ambacho kinakuletea habari na uchambuzi wa matukio mbalimbali. Mimi ni Nanaeli Kajiru na hii ni Hope Media NETC. Miongoni mwa YALIYOJIRI NETC juma hili, wazazi wahimizwa kumjua Mungu ili kuelewa majukumu yao kwa watoto. Wanafunzi wa darasa la 7 wametakiwa kujiwekea malengo ya kielimu ya siku zijazo. Hayo na mengine mengi, fuatana nami hadi tamati mwa kipindi hiki. Na sasa nikupitishe katika habari nilizokuandalia juma hili. Tukianza na mkoa wa Kilimanjaro wilayani Same, wazazi wahimizwa kumjua Mungu ili kuelewa majukumu yao kwa watoto. Akizungumza katika mikutano ya kurejea nyumbani wilayani Same mkoani Kilimanjaro, mkurugenzi wa idara ya huduma za familia Kanisa la Waadventista wa Sabato Union ya Kaskazini mwa Tanzania, Mchungaji Davis Fue amesema ili wazazi wawe mfano kwa watoto wao, wanapaswa kumjua Mungu anataka nini.
Kuwa mfano bora, kuwa kielelezo, kuwa kujua Mungu anataka nini. Hilo ni jambo muhimu sana kwa wazazi. Wazazi wawe kielelezo. Tukizungumza habari ya maombi, wazazi wawe wanaonyesha mfano wa maombi. Tukiambia wazazi kuwa waaminifu kwenye mazaka na sadaka, wazazi waonyeshe mfano. Yaani hatuwezi kuwa na wazazi wanaoongea tu, lakini matendo yao yako kinyume na kile wanachofundisha. Familia zina uwezo wa kufanya vizuri sana, niweze kusema, kuliko idara zingine zote.
Kwa upande wake, mwinjilisti Matayo Vurunya amesema kuwa mbali na kuwafundisha watoto njia impasayo Mungu, wazazi wanatakiwa kuombea watoto.
Mipango yao iwe Mungu awasaidie kile wanachotaka kukifanya. Wanapofundishwa vizuri, basi mambo yao yanakwenda vizuri, na katika familia zao watakuwa wamesaidia wazazi wao.
Akijikita katika kauli mbiu isemayo nitakwenda kwa kujihusisha, Mama Agnes James amesema
Ni ushauri pia hata kwa familia ambazo hawajaweza au hawajaanza mpango huu mpango wa kujitoa, kutoa fedha, kutoa muda na hata kuchangia vitabu na Biblia. Ni washauri kwamba tufanye hivyo, maana ndio njia pekee ya kujihusisha katika kuifanya kazi ya Mungu.
wanafunzi wa darasa la 7 wanaotarajia kufanya mtihani wa taifa wa kuhitimu elimu ya msingi wametakiwa kujiwekea malengo ya kielimu ya siku zijazo, kwani elimu wanayoendea inahitaji juhudi, nidhamu na kujitolea. Joseph Emmanuel ana taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na mshauri wa maendeleo ya kidigitali na maendeleo ya mradi wa HDMI katika kanda ya Afrika Mashariki, Enoki Yonazi Salehe, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika mahafali ya 18 ya shule ya msingi Same Hill inayomilikiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato.
Pamoja na kusherehekea mafanikio yote, inatupasa sasa kuangalia mbele. Kwanza ni jambo la furaha na la shukrani kwa Mungu kufikia wakati ambapo tunakutana na fursa ya kuhamia katika elimu ya juu. Ni wakati mwafaka wa kujiwekea malengo ya siku zijazo. Wakati mwingine tunaona kuwa watoto wadogo sana, lakini ni vizuri kuanza kuweka malengo hata ukiwa katika umri huo. Na watu ambao wanaweza kusaidia, mojawapo ni walimu, lakini familia. Tunaingia katika hatua mpya ya elimu, hatua inayohitaji juhudi zaidi, nidhamu na kujitolea. Tusiogope changamoto, bali tuzikumbatie. Tukumbuke kuwa elimu ni ufunguo wa maisha bora.
Katika hotuba yake amesisitiza wanafunzi hao kuwa watu wenye ushirikiano katika jamii ili vipaji na karama zao ziweze kukuzwa na kuendelezwa.
Pamoja na changamoto nyingi, kila mmoja wetu analo somo ambalo amelimudu vizuri na kulifurahia. Tumepiga hatua katika maendeleo ya kijamii. Kama darasa tumekuwa marafiki kama mlivyosema wenyewe hapa, na kwa kufanya hivyo tumepata ujuzi wa kijamii kama ushirikiano na mawasiliano. Unaweza uwe na karama na uwe mtu ambaye una vipaji kikubwa sana, lakini kama hushirikiana na wenzako unaweza usiwe na msaada katika jamii.
Aidha, baada ya hotuba hiyo aliwatunuku vyeti vya taaluma wanafunzi 29 wa shule hiyo wanaotarajiwa kuhitimu elimu ya msingi watakapofanya mitihani yao ya taifa mwezi Septemba mwaka huu. Akisoma risala ya wanafunzi kwa mgeni rasmi, mwanafunzi wa darasa la 7 Ana Julius Mcharo amesema mafanikio ya wanafunzi wa shule hiyo ni pamoja na jitihada za kusoma kwa bidii pamoja na kufanya ibada shuleni, ambapo inawafanya wanafunzi hao kuwa raia wema, huku wanafunzi wengine wakieleza namna wanavyosubiri na kutarajia katika mtihani wa taifa wa darasa la 7 mwezi Septemba.
Ibada hapa shuleni ndio utamaduni wetu kwa ajili ya kuwafanya wanafunzi hawa kuwa raia wema katika dunia na hata kuwa raia wema ufalme wa mbinguni.
Kwa majina naitwa Grace David Muzia, ni mhitimu wa darasa la saba. Graduation ya leo ilikuwa ni nzuri na ya kufurahisha. Wanafunzi tulifurahi, na katika tunapoenda kufanya mitihani yetu ya taifa tutegemee matokeo mazuri ambayo yatafanya wazazi wetu na shule kiujumla kufurahi. Jina langu ni Roskesta Asante Manento na nategemea kufanya vizuri kwenye mitihani yangu ya darasa la saba.
Mahafali hayo ya 18 katika shule ya msingi Samehili yameambatana na makambi katika shule hiyo, ambapo wanafunzi pamoja na watumishi wa shule hiyo wanaendelea kuimarishwa kiroho kupitia mikutano hiyo ya makambi.
Asante Joseph Emmanuel kwa taarifa hiyo. Watu 35 wamempokea Yesu kwa njia ya ubatizo. Akizungumza katika mikutano ya kurejea nyumbani iliyofanyika katika viwanja vya Digidigi wilayani Same mkoani Kilimanjaro, mwinjilisti Mvumo Mnango amesema.
Katika ulimwengu huu hakuna mahali ambapo ni salama kwa maisha yetu sasa, lakini tujiandae kwa ajili ya kurudi nyumbani, kwa maana ya kwamba Yesu anaporudi mara ya pili atatukaribisha mbinguni.
Kwa upande wake, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Same, mchungaji Nelson Kamzora, ambaye amehudumu somo la afya, amesema.
Na tukaona kama muasisi wa afya zetu ni Mungu mwenyewe, na hivyo hii miili tulio nayo si yetu wenyewe, ni ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kwa namna hiyo tulikumbushana na kuona umuhimu wa kuzizingatia matumizi mazuri ya vile tunavyokula na tunavyokunywa kwa ajili ya kuzitunza afya zetu, ili kusudi tuweze kuwa salama sasa kwa ajili ya kufikiri vizuri na kuifanya kazi ya Mungu kwa ufanisi kama Mungu wa mbinguni anavyohitaji.
Sara Juma na Stephen Kibona ni kati ya waliompokea Yesu, nao wamekuwa na haya ya kusema.
Nimeamua kumpokea Yesu leo na ninahitaji kuhubiri ili watu wengine nao wampokee Yesu kama mimi nilivyompokea.
Kwa kweli kwa Yesu ni kuna raha sana. Mimi binafsi najisikia furaha sana kubatizwa na kuwa Mwadventista. Vile viapo ambavyo nilivyoapa kipindi nabatizwa, kwanza ni kama muongozo wa maisha yangu kwamba nitakuwa natembea katika sheria zile ambazo nilizopitishwa katika viapo vile nilivyokuwa na viapa siku ile ambayo nilikuwa nabatizwa. Kwa hiyo mimi binafsi viapo vile nitavifanyia kazi na nitafanya sawa sana mapenzi ya Mungu. Kuhusu makatazo ambayo nilokatazwa, kuhusu vitu ambavyo nitakiwa nienende, mimi kama Mkristo natakiwa nienende, vyote nitatimiza sawa sana mapenzi ya Mungu.
Tunapoelekea tamati mwa kipindi cha makala ya yaliyojiri NETC juma hili, sasa turejee makao makuu ya Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, ambapo mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Pongwe amefika na kuona maendeleo ya mradi huo, hususan chumba cha katibu mkuu ambapo mtaa wa Pongwe unahusika kukamilisha chumba hicho. Mchungaji Ombeni Ngelula akiambatana na mzee Felix Mgonja wamekuwa na haya ya kusema.
Kutembelea ujenzi wa ofisi zetu za conference ambazo zinaonekana hapa, ikiwa na moja ya wazee wa kanisa la Hebroni. Tumekuja kuiona kazi. Kazi ni nzuri, kazi inapendeza, na hivyo ninawasihi na kuwaomba waumini wote wa mtaa wa Pongwe, lakini pia na waumini wote wanaounda conference yetu ya Kaskazini Mashariki kuungana kwa pamoja, kwa nguvu ya pamoja, kwa sehemu ndogo iliyosalia.
Niwashukuru washiriki wa mtaa wa Pongwe kwa kufanya kazi kwa kujitoa, na katika ile goli la 6,790,000 wamefanya karibia 50%. Naona imebaki kama shilingi 3,100,000 kwa ajili ya kumaliza kazi ya Bwana.
Taarifa hiyo inatufikisha tamati mwa makala ya YALIYOJIRI NETC juma hili. Kwa taarifa zaidi unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na TikTok kwa jina la North East Tanzania Conference. Vile vile unaweza kulike, kushare na kucomment katika mitandao yetu hiyo ya kijamii. Kwa niaba ya wote walioandaa matangazo haya akiwemo Joseph Emmanuel, mimi ni Nanaeli Kajiru na hii ni Hope Media NETC. Tukutane juma lijalo panapo majaliwa.